Yes, my good people, welcome back, welcome back to Why They Are Trending podcast mazee, na tuko katika ile segment hatari, segment ya kupiga story, segment ya kujuana, segment ambayo inajulikana kama Stories and Struggles. Na ukiniona mazee nimetulia hapa kwenye bench, the blue bench kama kawaida, niko na mtu mazee amepiga black, ni kama anaficha white pale, unaona ni msanii hatari mazee. Kabla sijamuintroduce, kama sijafanya anything mazee, signature word
Twende kazi, mtoto mdogo.
It's Red Music.
au sio mazee? Hivyo ndo tuna land in mazee, tunaingia ndani ya show mzee. Najulikana kama Rossel 001 na wacha sasa hii ni wakati wa kumpatia shavu msanii ndani ya studio, au sio?
Hello.
Ehe.
Au ndio.
Sasa waambie jina, unafanya muziki aina gani na nini? Ehe.
Naitwa Brado Music.
Brado.
Yeah.
Brado Music.
Aha.
Unapiga muziki aina gani?
Nafanya Bongo Flava ila pia nimefanya kubobea kwenye Afrobenga, the local songs.
The local song.
Yeah.
Unajua kuna hii style imekuja inajulikana kama Afrobenga.
Yeah.
Watu wengi hawajaijulia vile sana ni style aina gani.
Ni ngoma ya Wajaka mostly. So
Wow. Ame specify ni ngoma ya Wajaka. Kwa maana hata Mluya hawezi imba.
yeah, of course I'm a Luo. Okay, sasa the real local songs za Luo zinajulikana ni Ohangla.
Yes, Ohangla.
Yeah, but now, yeah, hizo zinaingia too much deep into the indigenous, the traditions.
Kuna Benga. Okay.
But the Afrobenga now is like a modern Ohangla, but the tuning and the beats, it's kind of different, inaingiana na kiGen Z, yani beat yake tu iko tofauti.
Okay. Ni modernized Benga.
Modernized benga.
Inatumia sana afro kidogo.
Yeah. Yeah, wajua ngoma ina evolve each and every time, each and every generation.
So okay, hii style yenu kuna producer specific ambao anafanya hii style ya Afro Benga ama producer yote anaweza fanya hii kazi?
So this is the evolved one. Yeah.
Wewe kama mtu ambaye anapiga hii style fulani ya ngoma.
I think it's based on msanii mwenyewe, how you panga your work, because producers are flexible.
Okay. Oh yeah.
So we mwenyewe ujielewe msanii, what can you do?
What can you do?
Ehe.
So wasanii ambao wanataka kuingia katika hii segment mazee, si mchezo vile. Mimi naweza waambia mimi kulingana na venye nimekaa chini nimetizama kazi zenu za Afro Benga.
Yeah.
Ni style fulani ambayo inataka a lot of creativity. Mistari yako ikuwe ni catchy, inaweza shika watu na ikuwe ni unique fulani, chorus fulani ambayo inaweza singika.
And you be unique.
Si ndio?
Yeah, sure, yeah, sure. Uh-huh.
So hata ukipiga vitu zingine pale ndani, hata kama watu hawaelewi, they know where to get you. Wewe watakupata kwenye chorus fulani.
Yeah. Kweli.
Msanii yote ambaye anakuinspire kufanya hii kazi?
Mi huwa siangalii msanii mmoja.
Hakuna mtu mwenye ashafanya kazi ukafurahi ukasema tuko naye anafanya kazi mzuri.
Sawa, mimi huwa naangalia wasanii ka wote.
Okay.
Kisa na sababu. Tuseme ukiangazia msanii mmoja wakati bado yupo kwenye ni amechipuka sana, unaona kazi yake inaenea sana, utakuwa unamfuatilia, sawa.
Yes.
Ila kwenye usanii hutokea msanii upo juu, alafu kuna muda unashuka.
Yes.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ulikuwa ambaye unaangazia msanii mmoja tu, sawa. Akija shuka na wewe pia utafanyaje? Si utakufa moyo. Kwa hivyo huwa naangalia wote wote, ila mi mwenyewe nataka nijue naweza fanya nini mi mwenyewe.
Oh, wewe kiwewe.
Yeah, mimi kimimi, I wanna be me.
Hakuna mtu ashafanya kazi kakufurahisha ukasema nani alifanya kazi fulani kanifurahisha hii style yetu.
Okay, wanafanya kazi zao sawa, sipingi. Ila sasa I wanna be me, the original me.
You wanna be me. You wanna be you.
Yeah, yeah, the original me.
You do you.
I don't wanna copy nobody.
Wewe si copycat.
Yeah.
You're doing your own unique style, but ni Afro Benga.
Yeah, sure. Benga, yeah.
So watu wangu, si mnajua venye tunafanya? Shikilia hapo. Twende. Krrrr, tunataka tujue mazee wewe unatokea wapi. Kabla hujafika, unaona hii?
Uh-huh.
Hii, this is the msanii. Tutoe hii turudi bana, turudishe home bana. Nyumbani ni wapi?
Mimi natokea Rongo, Migori County, Nyanza.
Rongo. Migori County. Hiyo ni county ya gold.
Yes. Almost a capital city. Oh, sorry, tuko na capital.
Okay. We? Okay, but do you say? So, umezaliwa Rongo.
Sisemi. Nimezaliwa, okay, nimeambiwa nimezaliwa huku Nairobi.
Bontao.
Yeah.
So,
And then sasa tuseme nimepolea, then wazazi ikawa wana move move and yeah.
okay.
So nimefanya kukua in different places.
Ukajipata wow.
Yeah. So but home ni Rongo.
Home ni Rongo.
That's it.
Okay.
Yeah.
So hata ni kama basi tutaongelea Rongo sana.
Uh-huh.
Tumekuja, umekuja kazi, umekuja nini? Umezaliwa Nairobi, umeenda sasa primary umesomea wapi?
Okay, nimeanza naambiwa chekechea sikuenda. Niliingia darasa la kwanza.
Kidogo sema darasa la
Direct darasa la moja jamani. Hey,
What do you say?
Kiswahili sio midomo changu. Aya.
Kidogo tu.
Mtazoea niking'oa shina na zote Kiswahili sawa. Niliambiwa nilianzia tu darasa la kwanza direct.
Wow.
Thika.
Oh, Thika.
Kwa hivyo as far as I can remember, class 2 nimesomea Kimosho Primary Thika.
Kimosho Primary.
Kimosho Primary Thika, class 3 nikasepa nikaenda Rongo, class 4 nikarudi tena Bridge International Thika.
Oh, bridge ziko mpaka Thika.
Yeah, zipo kila mahali. Alafu class 5 nikasepa tena Rongo, another school private.
Okay. Long distance learner.
Alafu nikaenda D6 7 7 hapo nikapotea Coast Kwale.
Mombasa. Wow.
Alafu nikafanyia class 8.
Ulikuwa mwalimu ama mwanafunzi? Walimu ndo wanapigwa transfer. We, nice one. So hii wakati wote ulikuwa unajulikana kama nani? Jina halisi lenye liko kwa ID yenye watu wanajua. Hata maboys wako mtaani kuna jina wanakuita kando ya muziki.
Stephen Bradley.
Steven Bradley. So ndio
Yeah. Brado. Brado Music.
Brado Music kutoka kwa Bradley.
Yeah.
So washikaji wako wale ambao mgrow nao pamoja wanakuita jina gani ile?
Sasa inalingana wamenijulia wapi.
Wow. Tuendelee.
Okay, manyumbani huko kule kijijini wananiita Steve. Hiyo ni kabla wajue mimi ni msanii manake before niingie actively into music, but I was doing some things related to music though by that time. Then tuseme watu wa Kwale wanajua Bradley, yeah, most of them wanajua Bradley. Then currently the active friends who I have, Brado.
Yes. Brado.
Yeah.
So, tupeleke primary. Ni nini makisa gani umeshaifanya primary? Unaweza kumbuka kitu fulani labda nini life yako ilikuwaje? Ulikuwa wewe ni mtoto mtundu ama ulikuwa wewe ni teacher's pet ama ulikuwa mtoto mzuri tu, yani wewe watu wanakupigia mfano.
Kando na academic ama niongelee academic?
Kando na academic, hata academic unaweza changanya zote.
Kando na academic.
Tupatie mix moja hatari sana ya mtu.
Ah, sawa. Sio masifa lakini tangia nipo primary
But do we say?
isipokuwa huku Thika, huku nilikuwa napata kompe vibaya sana. Ila kijijini nilikuwa naaminika. Yaani hakuna mtu ambaye aliweza kunitoa katika kukuwa nambari moja.
Nambari muoko kila siku. Wewe ndio ulikuwa unapigiwa mpato like I want you to be like Steve. This one anakuja kwa shule mapema, kazi yake anapata raha. Wewe ndio ulikuwa huyo.
Sasa what was funny ni
Yes.
okay, I'm not degrading watu wa kwetu lakini
It is what it is.
they believe that somebody like me, sasa nimezaliwa tao, nimetoka tao.
Bontao.
I should not be speaking Luo.
You should be speaking Swahili and English.
Yeah, Swahili and English. So these guys would always, even if I'm so eager to speak in that Luo, but they'd always talk to me in Luo.
Yes. Sasa unasema lugha gani? Si uongee Kiswahili.
Bas. And sometimes I felt like laughing because of the accent, you know the accent ya Wajaka.
Yes.
Eh?
It is sweet.
Mimi naitwa Brado. You feel like life is just kind of funny in a way, but they still insisted. Yeah.
You wapigie Kiswahili.
Yeah, so my primary, I don't know, it wasn't that bad.
Ngoja. Umesema ulienda ushago ukiwa class?
Class 2 or class 3.
Class 2. Class 3.
Yeah.
Hapo unajijua, you know this is a girl, this is a boy.
Yeah.
You knew that, ndio?
Actually, I had a girlfriend at class 2.
Listen and don't judge. So ndio maana nimekurudisha hapo nyuma. Unajua wakati unajua I've been there.
Yeah.
So umetoka town. Umekuja nyumbani umepata watu wanaenda shule na yebo yebo, tuk-tuk hizi maflota. Wewe umeenda na viatu na socks, umeng'ara, umepaka mafuta. Watu wameenda na majuala bag. Unajua hizi karatasi za shopping. Wameingiza vitabu pale. Wewe uko na bag. I imagine. Was it what ilikuwa inafanyika?
No, not really.
Yeah.
Tuseme ukiwa huku You do what people who are here do.
So wewe hukuenda mzazi akakupeleka shule hivyo hivyo venye?
Ukiwa the other side, there was this kabag yenye ilikuwa inashonwa alafu inakaa this shape, unaiweka hapa kando.
Eh, iko hapa kando. Inakaa ile Tom and Mary. This is Tom is going to school.
Bas. Now it was kind of funny. It was a nice one.
Yes.
Sasa ukiwa ushago, ukiwa
Hello children. Yes.
huko ushago, that's what you do.
So wewe ulikuwa na switch.
Yeah, nilikuwa na switch.
Yeah.
Huku tuko na backpack. Manake utakuwaje wewe pekee ndio unabeba hicho kinini hapa na mna watu?
Yeah.
Utakuwa unachekwa.
Oh, yeah, so ulikuwa na switch, unatoa viatu, unavaa tuk-tuk.
Una switch ukiwa the other side. Ah, kule kwingine na viatu tuseme tu kama kawa. Sikumbuki kama nimevalia tuktuk kwenda. Ila tu kama nilikuwa nataka kukaidi, kukuwa mkaidi. Najua kuna time una feel tu like naenda tu.
Ah, leo acha tu niende na open.
Hata kama umeambiwa vaa ni viatu, utataka uvalie ndala.
You said you had a girlfriend.
Yeah, I had a girlfriend.
Tell us about this girl. How did Yeah, you are young and stupid and that love is so sweet.
Anyway, it was a stupid, it was a stupid thing.
Hata unaweza itamani sana.
That's it. So at class 2, that is Kimosho.
Oh, ah, hapa.
You know?
Thika.
Yeah, Thika.
Yes.
In Kimosho. So tulikuwa tunakaa in a cube, two desks and one. So tu wawili wawili.
Yes.
I got used to this girl. Tulikuwa tukienda nyumbani tunaulizana, kati ya Ndirango na mimi unampenda nani? Nikiambiwa mimi naenda nyumbani nikawa nacheka, nimefurahi vibaya sana. Alafu anaenda makwao and be like, man, napendwa.
Unambebea maandazi.
Ah, sikumbuki, lakini unajua muda huo tulikuwa tunapewa pesa ya kwenda kula, sawa?
Break time.
Acha, na lunch time hatukuwa tunarejea nyumbani.
Spoil mtoto wa wenyewe bwana. Yes.
Ila shilingi 10 ulikuwa unakula ubakishe.
Inabaki. Ehe.
Ehe, ulikuwa unanunua chapati, sio surwa, surwa haiko huko, iko Coast.
Chapati supu.
Chapati supu, alafu unabakisha shilingi 3, hapo unaenda unakula ice.
Ice pop.
Mm.
Hii pop ilikuja juzi. Gen Z ndio wameleta pop.
Ice. Mm.
Kulikuwa na ice.
Sikuwa unasema ice.
Bas.
Na sasa unaenda
Unamtafuta.
Unamshikia ice moja hapo.
Unamfichia ama watu unampelekea watu wakiona.
Ah, sasa si ilikuwa tu hatuelewi sisi tupo tu free, you are in your own free world.
Wow.
Yeah.
This is the thing, these are the things zenye watoto ambao wanaenda private wana miss. These are the things zenye watoto wanaenda private hawawezi pata. Juu private, if you do that, I'm going to tell teacher. But public, watu hawajali.
Yeah. It was our own free world.
So
So, what happened there's this time yenye nilikuwanga na maujinga kidogo.
huyo ni wewe.
Ni mimi nilikuwanga na maujinga kidogo.
Usi.
Sasa nilikuwa nafanya kumwambia, oh, nataka nibadilishe jina nini. Sasa ikatokea kuna siku nikawa absent. Nikarudi nikapata amevujisha vitu tulikuwa tunasema. Eti yo tukirudi nyumbani nilikuwa namuuliza, yeye pia alikuwa ananiuliza muda huo. Ah, ikatokea nikaruka tena kwenye ni kuzoeana na wengine walikuwa ma twins. Ila kwamba nakumbuka ndo Mikali na Karo, something like that.
Have you ever mshaikutana tena after that?
No, never. I don't even know them. I really wonder what they have become, but I really hope they're doing good.
I hope one day hii video inaweza sambaza mpaka mkuje kupatana. Ni watu sahii mimi naweza kuambia, let me just tell you what is happening. Ni watu ambao wamesha settle kwa mandoa zao au ni watu ambao wamesha I suppose.
Yeah, maybe. It's been a minute.
Yeah, I suppose.
Yeah.
So high school.
High school. High school nimeenda shule tatu.
Hey, jameni. Oh, wasanii ambao unakutana nao hapa ni kama ni walimu.
Ila si ati si kwa mtundu.
High school ni si watu ni pesa tunaanda 4 years.
Yeah?
3 years umezunguka kwa shule ngapi?
Okay, si kwa mtundu. Ila bado nimemaliza KCPE
Yes.
Mombasa. Ni Kwale, I mean.
Kwale huko. Yes.
Nikarejea nyumbani. Ila nilipata Buda alikuwa anaugua muda huo. Kwa hivyo
Hapo umerudi.
nimerudi Migori, Rongo. Buda alikuwa anaugua, ila mimi sikuwa najua, sikuwa nimeambiwa, nilikuwa nimefichwa. Kwale nilikuwa naishi na shangazi yangu, kidogo niseme shangazi yangu. Hey, ujako utani.
Like, Mungu ni nani?
Okay. So ikawa tunapambania jinsi nitaingia shule, ila a family friend, yeah.
Form 1.
And fortunately, a family friend came through and I joined this private school called Isaiah Monde. Yeah.
So joining ndo ilikuwaga shida, by the way. Yeah, the first time kwanza, it was that costly.
Kuingia tu.
And by that time, since Buda amekuwa down and job pia aliacha.
Yeah.
Yeah. So after joining Amonde for at form 1, same form 1 mwezi wa saba, I think, my dad passed on.
Wow. Sorry, sorry, sorry.
Yeah. So yeah, at form 1.
Hiyo ni form 1, si ndio? Wow.
So with this happening, the school decided that they'd be sponsoring me. But remember, it's a private school.
It's a private school.
So I was bonded to some limitations as well. Apart from that, it was kind of a campus. You are free to do anything.
Yes.
Yeah, it happened. Wanafunzi wanatoka anytime wenye wanataka, they're out. And our number was also dropping each and every time. The population wenye walikuwa wanatoka wanaacha, yeah.
Inashuka.
Kulikuwa kunatokea ma strikes and such things. So I made up my mind. I was somebody kind of academically focused.
Okay.
I decided I want to leave the school.
Hiyo ni after how long?
That is at Form 2, Term 1, of which I asked for a transfer out, but they denied. Walikataa.
Kwa sababu ulikuwa bright, hawataki kukulose ama?
Yeah, something like that.
Yes.
So walikataa. I remember I tried sneaking.
Wakakwambia no, just stay here. Walikuuliza why do you want to get this transfer? Maybe you explained you.
Yeah. Niliwaambia I just have my reasons. I just don't want to be here. Then after nimesema hiyo, they decided now the fee that they were sponsoring, I should start paying a half of it. So they insisted on me staying, but sikuwa there. So I tried sneaking out by one time. Then there's this always kuna
How did you plan sneaking with your box or
sasa unajua ni is a campus.
si unataka transfer kumaanisha unahitaji vitu zako zote.
Yeah. Yeah.
Yeah, so unataka hiyo siku hiyo ni kusneak au hey, hiyo ni
A man can risk.
okay. Wewe na bagi yako kubwa.
So kiboksi tu ukishabeba we uko sawa, unapanga vitu usiku mapema. So obviously kuna hao walimu wenye they are always
Wako tu rada
wako rada. So I don't know how this teacher alikuwa class and he saw me sneaking out through the fence behind the dome
na box.
with a box. So they took me in to the office.
Walifukuza, waliambiwa tuendeni shika ama was it a chase?
Eh? Alishout, "Shika huyo!" And they were right behind me.
Outsiders. Outsiders walikuwa ama ni wanafunzi waliokuja?
Wanafunzi walinikujia
Kwani pikipiki hakuna?
na I think some soldiers and hata huyo mwalimu mwenyewe alikuja.
Alikuja.
So nilishikwa hapo along the river. Kulikuwa na river fulani hapo nikisepa na mzigo wangu.
Mzigo ni mzito.
Yeah, so they took me back to the office, though I wasn't punished. Yeah, I wasn't punished.
Because ulikuwa usha make intentions zako known unataka kutoka.
Yeah, that's the thing. So later, after shule zimefungwa, I was trying to check on another school venye nitapata by myself anyway.
Uko na report cards, uko na results zako.
I have everything. I had everything, I mean. So I decided I'm not going back. So acha nitafute venye napata shule ingine. I contacted my shosh. Aniulizie shule zenye anaweza pata. Actually, I was targeting national schools or at least a school yenye najua I can do much better nikiwa. But it happened, NEMIS ilikuwa shida. Transferring, they weren't admitting students in the mid of the year.
Lazima ungoje.
Yeah. So I landed Decimal School. And I had no option now. So kurudia vitu vyangu, I just had to go back as if I'm reporting back.
Kwa shule. Oh, uli make sure umefanya hizi vitu before shule zifunguliwe.
Yeah. Nikatafuta shule. Then made a plan to go back for my things.
Yes.
So niliingia ni kama mwenye
This time round lazima ukuwe sasa
nikaingia kama mwenye ameenda kuripoti. Then my box ilifuata nyuma, mi nikafuata mbele kwa gate, nikaambia Wochi, I'm going back for some shopping at Awendo, the center of the town.
nyuma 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 nyuma.
Nyuma ya fence.
So inaizungukia.
There was another path that they had built a hospital. So nikapeana mtu apitishe huko nyuma. Mtu wa pikipiki nilimwasha kwenye geti. Tukapita nazo, nikachukua helmet, nikavalia, nikasepa na vitu vyangu.
Taratibu tu.
Yeah. Because tulikuwa tumepita walimu wengine pia walikuwa wametoka huko center. So I had to use a helmet and have my box tied, and luckily there's this parent mwenye alikuwa amekuja kuona ni mtoto wake.
Wakaona box.
Sasa aliketi nyuma yangu, mimi nikavalia nini, they couldn't identify that it's me. So hivyo ndo nisepa na vitu vyangu, I got admitted to another school.
Wow. Wow. Mshakutana na hao walimu tena baada ya hapo?
Hao walimu wengine?
Nao wenye uliwatoroka.
Yeah.
Hata kwa matanga hivi.
Na nimekutana nao. I had to go back for my name is transfer.
Wow, eh.
Yeah. And actually when I went back there, ilipata the family friend mwenye tuliongea naye. Sa hata niendo akanimalizia kila kitu.
Yeah, hawakuwa na shida, washa accept umeenda.
Washa accept, yeah. Then this other school nimekaa for some time, then fee ikaanza kuwa shida. Not as the way I expected. Then this thing frustrated me. I missed an exam.
Okay.
I missed an exam and hiyo ndo kenye huwa inaniuma sana. Yeah. So this time I was at home for almost a month and I had to make other plans again.
Shule nyingine tena.
Yeah, so I had to go to another school, maybe day. Nikaenda Kirinyaga. Kirinyaga.
Okay. That is a very big transfer from pa pa.
Yeah. Form 3. Yeah, form 3. Then nikakaa hapo some 2 weeks, nilikuwa natafutiwa some sponsors, nikaambiwa some sponsors were to come and they were to take care of my fee and everything. But then they were to come the day after.
Yes.
Before aje, nafika nyumbani naambiwa fare imetumwa kutoka kwenye shule kule, wananitaka nirejee.
Penye ulikuwa?
Yeah, penye nilikuwa.
Eh.
So I had again niende asubuhi nichukue vitabu vyangu kwa locker, nipange, nifunge safari. So I had to get back to the school yenye nilikuwa.
Urudi tena
Sasa huko ndo nimemalizia.
huko ndo kaenda ukamalizia. Wase ulionja Kirinyaga a few days.
Yeah, for some weeks.
Tourist, a few. Wewe ni mtu unaenda ku benchmark, unarudisha. Unarudisha vitu. So after sasa, tutoke after high school sasa. Ushapata result zako, uliingia shule after high school?
Yeah. After high school, I didn't want to join campus. I was eligible for campus, yeah, university. Or let me say a degree.
Yes.
But I didn't want that because nilikuwa napiga hesabu, man, I'm the eldest.
Yes.
And I got my mom here, I really wanna save her from this burden of nini, na niko na wenye wananifuata. So I thought of something which can cut the time short.
Yes.
I needed a course. So I thought of clinical surgery and nursing. I needed to do that.
How long do you take, how long?
2.5.
Yes.
Nilikuwa nachukua 2.5. So ile bado tu kukua dwanzi kidogo, nikafanya kuaminia mtu, nikampatia majukumu. I take care of that. So I was just sending him the required fees for registration and what what. So this guy seemed to have scammed me. Nilimtumia do, hakuwa anafanya anything. I didn't have an ID even by that time.
Acha nikae vizuri.
Nako niuliza.
Mtu amekula pesa ya daktari. Okay.
Actually, I was told he was a doctor. He was a practicing doctor.
Wow. Pesa ya Panadol kabisa unammeza.
But the person who referred me to him aliniambia he's a doctor and maybe he can help me to join KMTC. So he feeling that being lazy costed me. Nilimtumiaga do for registration or what. Kurudi kucheck after some time, I wasn't in the system ya KMTC, so nikakaa nje for a year. This again limited me in kunini ku apply for a degree course again. Because I didn't apply for KUCCPS. I thought this man had taken care of everything. So KUCCPS, once nimepitisha some time,
Sasa unaingia parallel.
I had to get back now to a diploma course. Now I had to make another choice. Out of these choices, it's because I got a sponsor.
Okay.
Yeah. So after getting this sponsor, yeye akaniambia, go join Rongo University. I'll take care of everything.
Course.
Cause I needed anything related to medical.
Yes.
But venye nilienda huko VC akaniambia, your sponsor wants you to do something related to what you are, I mean, related to your passion. Because my sponsor nimempata through music.
Wewe passion yako. Yes.
And ni kama akaambia VC
Huyu kijana.
anafanya mziki. So something related to that, wakaniambia nifanye media studies.
Okay.
Hapa kuingia kwa applications za media studies, imepata kama nisha apply for that medical course. So the next going ndo wanaambiwa I should change the course, I should differ. I got somebody there akaniambia, I have friends who have done this course, graduated, but they're still out here hustling media studies.
Hiyo ni course gani? Yes.
So okay, I could have done it, yeah, but with this experience yenye mtu ako nayo, I just had to listen and nikashika baridi.
Uliteveva. Lingiza njeve buda.
Ehe. Now nikakaa Rongo University for some time, nikicheck itakuwaje. The same time pia nakuwa advised. The sponsor ni mwanasiasa. And naambiwa these wanasiasa, they do change after some time, so you have to play cool. Nikaingia na PSSP. PSSP, that means I'd be paying 65K per semester. And that wasn't a sure bet that this person could provide it on time.
Hata.
So I had to play smart again, tafute somewhere, nipunguze this thing and mali naweza kuwa sure.
Yeah.
Then nibadilishe course. So nikabadilisha course, tax administration.
Ukafanya?
I'm at KESRA, Kenya School of what? Revenue Administration.
Revenue Administration. Yes.
Ni hiyo shule ya KRA hiyo.
Hapo sasa bado sponsor ni yule yule ama?
Sponsor ni yule yule, though they had me for two years. Yeah. Hawakumaliza, they opted out and they told me the budget was tight for the year. Ilikuwa imebaki one semester. So I had to opt out for some time again.
Hiyo ni mwaka gani?
This year.
Or this year? So currently sahi uko situation gani right na currently?
Currently nilisitisha the nini shule. Good thing kule unaweza enda anytime you wish and unamalizia, yeah.
Anytime una resume. Oh.
So I'm only working on that budget ya kumaliza. Meanwhile, I'm also doing my own stuffs.
Sasa tunakuja kwa muziki.
Yeah. Kwa mziki.
Sijasikia anyway hapo ukitaja nimesha record ngoma, nimefanya nini.
Okay. Starting where I began music. Sasa unaona wale ma girlfriends wangu wa class 2.
Wakina Mwikali.
Okay, na Mikwale. So there's this Nyambura.
Yes.
There's this Nyambura.
Yes, Nyambu.
This time zenye tu natoka huku naenda Migori.
Unapiga matransfer Kwale. Wewe ni mwalimu, wewe ni mtu huwezi kusoma sehemu moja.
Yeah. Nimepata Buddha was somebody mwenye anapenda music.
Mzae.
Ehe. Na mimi pia nikajipata I was just singing manini manini kwa kitabu naandika "I love you Nyambura." Lakini mapenzi ujinga.
Mapenzi matamu.
Sawa, nikafikiria then I can do some music.
Something for Nyambura.
Yeah, nazaimba.
Yes.
Nazaimba. But again I thought if I want to do music and do like other people, who would support me? My parents. My parents, would they even listen to me singing Nakupenda? Really, at that age? So I said, I'm gonna do gospel.
Yes.
I wrote the Luo gospels, around 10 of them. I used to sing going around the house.
Hapo what age? Yes.
That is class 2.
Okay.
Yeah, class 2, class 3 there.
You are composing your own song.
Yeah. I composed around 10 songs, of which I could only remember one up to date.
Hiyo ilikuwa inaenda aje?
Huh?
Ilikuwa inaenda aje?
Aha. Bikonya kedo Yesu, bikonya kedo. Bikonya kedo sana, bikonya kedo.
Was it recorded?
Tembenge. No. So, this is the reason why it wasn't recorded. Actually, the song means come help me fight, oh Lord. So, I was also targeting church choir. Niwatumie, then we released the songs, but they weren't serious anyway.
Ah, huyu ni mtoto ana
Yeah, so maparo pia niliona hawakuchukulia seriously. So I just used to sing around the house, going around the house and doing that. Meanwhile, hiyo ni sasa nimeshift kwa gospel, si ndio?
Yes.
Meanwhile, niko hapo primary class 5, 6. There's this drama festival and music. Yeah. I got to be the soloist.
Tumefika county level twice, me being the soloist. With the private school, kuna private school nilikuwa nasomea huko. Then after that, my music nikazima kiasi after nimeenda Coast Kwale. Huko Kwale tuseme Kenya nimefanya ni acting, drama. After that, hii shule nimeingia private ya high school.
High school, yes.
They used to host this was kina Rose Muhando, the big Luo artist, the gospel lakini, because they had a college, a Bible college.
Yes. Okay.
So I used to meet these people and be like, okay, now they are real. And it happened pia kuna kijana alikuwa anaimba gospel, alikuwa one of our students. I had to learn from him. We made a group of singers and we had a plan to go to the studio and do this music.
Yes.
Kila mtu alifaa kutoa pesa, and that's the time yenye happen Buda akaaga.
Aka nini?
Yeah. Until nimebadilisha shule, nikaenda shule nyingine, I got other people again wenye wako na the same dream. Yeah, so we went to the studio there for the first time, nikafanya Bongo Gospel.
First song.
First song, Form 2.
Inaitwa
It was called Nahitaji Muda.
Nahitaji Muda.
Yeah, Nahitaji Muda.
So hiyo nyimbo bado inahitaji muda.
Eh?
Mliweka YouTube, mlipost anywhere? Is it?
Yeah, iliwekwa.
So sasa hii watu ambao wanatizama sasa hivi wana search na
Wanaweza tafuta kwanza, nilishindwa kuidelete. Ilikuwa imewekwa kwa account ya mtu na unajua it was the first time hizo ma password nini nini email hatujui.
kwani So hata iko huko tu mnaiona, mnatamani sana mfiche white lakini hamwezi toa.
Iko huko tu ukitafuta. Ukitafuta iko hapo.
Inaitwa Nahitaji Muda by.
Nahitaji Muda. Brado Music and kwanza that time nilikuwa najiita Bradobra. Huyu mwingine alikuwa anajiita Smarkley. Yeah.
So that is your first project.
My first project ever.
But ilikuwa ni collab.
Ilikuwa collab.
So what about your first project as an individual nini?
I still wanted to stick to this gospel thing, but I said I'm a Gen Z. Let me do bongo gospel.
Okay.
Swahili, but in my age.
Yes.
Yeah, not the pure one.
Yenye itaenda
Watu watasema najidanganya. Yeah.
How ilikuwa received aje?
Okay, you know when you tuna deliver kwao are just schoolmates and probably the village mates. Obviously, there are these people who will sugarcoat you.
Oh, yes.
So you just have to accept and go on. Ujiboreshe. So it happened, this guy wakaanza kulegea and mi mwenyewe I just got myself. I have this motive, man. I have to move. Yeah. They dropped from the group and mi nilikuwa naendelea kuandika. Hivyo hivyo mdogo mdogo nikapata a studio pal. This guy in Homa Bay.
Wapi?
He owned the studio. So nilikuwa naenda tu naimba, niambii chochote mara hizo za kwanza kwanza, until tukaanza kufunzana kidogo kidogo, nikaanza kujua mziki vizuri, nikajua nini inafanyika hivi na hivi. Yeah, that's it.
Ukatoa ngoma fulani hapo.
Nikatoa ngoma Kipepeo, it's on my YouTube. At least hiyo ilikubalika a bit, yeah.
Kipepeo. Kipepeo.
And I felt good, yeah.
Video ama audio tu?
Audio.
Audio peke yake.
Yeah.
So currently kuna yenye imeshapiga project mpya ama nini na nini?
Project mpya? Yeah, I have right now I have several songs on my channel.
Okay. Yes.
Ziko nyingi.
Kibao.
Kibao.
Ni gani ilikupeleka town mzuri unaweza sema hii nayo this is a breakthrough, hii ilinipatia motivation ya kuendelea kurecord mangoma?
Niteke.
Inaitwa Niteke.
Niteke.
Secular gospel.
It's secular.
Secular.
Yeah.
Yes.
By this time nimeshift nini fully into secular. Yeah.
So handles watu wanaweza kupata kwa handles zipi hapa mazee kutaka kutafuta?
@officialbradomusic.
Brado Music.
Yeah.
Instagram, everywhere Brado Music.
Everywhere Brado Music. Yeah.
So watu wakitaka kufanya, kuna umesema kuna project mpya ama ipo tu tayari?
Ndo nilikuwa nimemaliza shuti jana. I have a new song nimefanya, produced by producer Lighter.
Lighter.
So I'm thinking of maybe next week. It should be out by next week. They're working on it, the video.
Au sio mtu wangu? Si pia tutakuwa kwa rada kuangalia kwamba Brado Music ametoa ngoma fulani. Inaitwaje hiyo ngoma mpya?
Inaitwa Promise.
Promise mazee, that's a promise you guys. Mkienda pale kwa Brado Music by next week mtakuwa mmepata ngoma mpya kutoka kwake, au sio?
Yeah, sure.
Anything you want to tell tukimalizia malizia show, mafans hapo wa wetu na wako?
All right. I'm always grateful.
Great, always great.
Every win counts to me. So the support you give, advice you give, it's a motive to me.
Au sio?
And it's my work to deliver.
Au sio? Muda imetukata mtu wangu, tumeongea mengi.
Hallelujah.
But tunashukuru, the story is home.
Thanks.
Tunashukuru sana Brado kuja hapa mazee. So until next time, my good people, alikuwa anajulikana kama Brado Music mazee. Sina mengi, sina ziada. I go by the name Rossel 001, presenter number Moko, au sio? Till next time, ciao and we love you. Ilikuwa kidogo tukate.